Tunayempigia simu au ninayempigia simu, huyu ni CEO wa Philit Company ambayo ina deal na maswala ya creative economy, nikiileta chini ni maswala ya filmmaking. Philip Karanja ni mkali wa hizi kazi, mkali amefanya kazi kama vile Click Click Bang, amefanya Real Housewives of Kawangware, amefanya shows kubwa, ameact kwenye Tahidi wakati tukikua tukimuona kama actor, hadi sasa ni director. Ni mnoma, tunamtafuta kumkalisha kwenye hii si ya kusahau. Tusikilize na yapi ya kutuambia, kisha jamani tusonge ndani ya maskani. Wacha nimtafute, akishika simu yangu bas twende nalo.
Halo.
Bwana CEO, ni aje bosi wangu?
Yes. Niko salama sana, wewe je?
Mi niko poa sana boss.
Ah, okay.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu na kupigia simu kutoka Radio 47.
Yes man.
Philip, uko aje?
Nasemaje? Mimi niko salama.
Uko hii Nairobi ama uko nje ya Nairobi?
Tuko tu hii Nairobi tunapambana nayo.
Buda, kama kuna mtu anajua kutafuta pesa hii Nairobi ni wewe.
Eh.
Hey!
Na vile naonanga ni kama hazipatikani, lakini asante.
Hapana bana, hiyo ni effect ya kutoka juu mpaka chini.
Eh. Tunashukuru, tunashukuru.
God is good.
Yes.
Sababu ambayo nimekupigia simu bosi wangu, kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau, where we call someone anatupatia incident moja peke yake katika maisha yake ambayo hawezi kuisahau.
Okay. All right. Okay.
Na leo shoka limekuangukia bosi wangu Philip Karanja.
Yes, sir.
Talk to me. Kitu gani ambayo huwezi kusahau bosi wangu, hata leo tukikuamsha asubuhi kwa usingizi itakuwa top of mind?
I think one of the most important things ishaini happenia kwa hii kazi yangu ni wakati nilikuwa an actor pale Tahidi High.
Yes. Ehe.
The character I used to play alikuwa anaitwa Melvin.
Yes.
And Melvin was a student ambaye alikuwa ameget another girl pregnant. So hapo tulikuwa tunaongelea mambo ya teenage pregnancy sana.
Okay.
And I think it touched a lot of people's hearts who are going through the same thing. So one of the most important things that has happened in my career life ni meeting so many people who named their kids after my character.
Okay. Wow.
So hapa Nairobi kuna very many young men and women right now who are called Melvin.
Yeah.
And it was because of the role I was playing. And that incident, it made it clear to me that what I was doing was bigger than me.
Wow.
It was not just acting.
Wow. Yeah.
We were impacting people's lives and we were changing people's lives.
Okay. Awesome.
Yes.
So unasema siku hizi kuna watoto wengi hapa nje wenye wanakuita Somu, yani namesake.
Kunao, they should be what? They should be, I guess, above 10 years old.
Okay.
Maybe 11, 12 years old now. Yes.
Okay.
Yeah.
Kabla nikuachilie Phil, eh?
Uh-huh.
Wewe kama filmmaker, a very successful filmmaker, umefanya shows kama Sue and Johnny, umefanya The Real House Helps of Kawangware, umefanya Click Click Bang, shows mob.
Yes. Uh-huh. Yes.
Kuna vijana ambao wana look up to you, ambao wanataka kuwa filmmakers, unaweza waambia nini? Kwa sababu tunajua kwamba it's not an industry ambayo unaamka tu siku moja na una make it.
Actually, my advice inaweza kuwa moja.
Yes.
Start shooting with whatever you have.
Okay.
The advantage is with the internet age, tumeingia age ambayo tunaita solo content creator phase, because everything has been made easy. You can get a good camera on a very good phone.
Okay.
So uhitaji ku invest in a very expensive camera. Then there are so many softwares for editing and sound nowadays that are using AI.
Naam.
So you don't need a team of 50 people.
Okay.
So whatever idea you have, and you have a good small camera or a good phone with a good camera, just start.
Just start shooting. Great stuff. Shukran sana bosi wangu, thank you so much kwa kushika simu yetu na kuweza kuzungumza nasi kwenye Maskani 47.
Oh. Shukran sana. All right.
Hii si ya kusahau.